Kuja nayo. Huu ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Maelfu na maelfu ya watu waliokoka kwa siku moja. Iandabasenderebosakadababasita. Inderebobosekendereboshata. Natamani mtu azame kwenye pendo la Roho Mtakatifu. Natamani mtu mmoja azame kwenye pendo la Roho Mtakatifu. Itaya. Irebobosekendereboshata. Imanda baba baba shakanderebosekelelebos. Elamandelelelelebosindeya. Niko hapa, uniguse Bwana, moyo kwangu wazi. Siku leo natamani tumwambie Bwana tuko hapa. Nyanyua mikono yako mwambie Bwana uko hapa. Guse Bwana wangu wazi. Niko hapa. Mwambie Bwana. Guse Bwana wangu wazi. Niko hapa. Asante Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Naomba utuguse usiku wa leo Bwana.
Nitakuwa salama.
Asante Bwana. Asante Bwana.
Niguse,
Niguse.
niguse Bwana.
Asante Bwana.
Ukinigusa nitakuwa salama.
Ndio Bwana.
Baba niguse, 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 niguse nitakuwa salama. Tena niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse,
Asante Yesu, naomba uniguse usiku wa leo Bwana. Naomba uniguse Bwana usiku wa leo. Naomba uniguse usiku wa leo Yesu. Naomba uniguse usiku wa leo Bwana. Baba Bwana uniguse usiku wa leo. Naomba gusa watoto wako, gusa watoto wako Bwana, tuguse watoto wako, tuko kwenye madhabahu ya Bwana. Tunaomba utuguse Bwana, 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 tunaomba utuguse Bwana usiku wa leo. Yesu tunaomba utuguse Bwana, tunaomba utuguse Bwana. Baba tunaomba utuguse, Yesu tunaomba utuguse, Yesu tunaomba ututembelee, tembelee vinywaji Bwana, tembelea na nguvu zako, tembelea na uweza wako. Asante Bwana. Baba gusa moyo wangu usiku wa leo. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Roho Mtakatifu.
Gusa moyo.
Usiku wa leo nataka Nikwambie mtoto wa Mungu, zipo nguvu za Mungu kwenye madhabahu hii. Nataka nikwambie, endelea kufungua moyo wako usiku wa leo. Yamkini umekanyaga kwenye madhabahu ukiwa ni mgonjwa. Yamkini umekanyaga kwenye madhabahu ukiwa umekata tamaa. Yamkini umekanyaga kwenye madhabahu ukiwa na msongo wa mawazo. Nataka nikwambie usiku wa leo, Roho Mtakatifu yuko mahali hapa kwa ajili ya kutuhudumia. Yupo mahali hapa kwa ajili ya kusema na kila mmoja. Bidii inahitajika sana katika maombi. Hebu nyanyua mkono wako mmoja juu. Sema Bwana Yesu. Nisikie sauti ya wana maombi kwenye hivi viwanja. Sema Bwana Yesu, asante kwa usiku wa leo.
Bwana Yesu, asante kwa usiku wa leo.
Asante kwa kibali ulichonipa cha kusogea kwenye madhabahu yako.
Asante kwa kibali ulicho cha kusogea kwenye madhabahu yako.
Ninaomba e Bwana, ninapoenda kuwepo mahali hapa, naomba ukanihudumie kwa viwango vya juu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Ninaomba ee Bwana, ninapoenda naomba ukanihudumie kwa viwango vya juu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Nakataa kila ushawishi mbaya utokao kwa shetani.
Nakataa kila ushawishi mbaya utokao kwa shetani.
Nakataa mawazo mabaya.
Nakataa mawazo mabaya.
Nakataa fikra mbaya zitokazo kwa adui katika jina la Yesu.
Nakataa fikra mbaya zitokazo kwa adui kwa jina la Yesu.
E Bwana, kuanzia sasa ninautiisha ufalme wa giza chini ya miguu yangu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Ee Bwana, kuanzia sasa ninautiisha ufalme wa giza chini ya miguu yangu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Kama umeomba pamoja nami, mshangilie Bwana Yesu. Makofi, makofi ya shangwe, makofi ya shangwe. Mwambie Yesu asante. Wale ambao mmezidi kuja, Mungu mbinguni azidi kuwabariki. Toka tulipoanza mwaka jana mwezi wa 11, mkesha huu tumemuona Bwana, tumeona tukivushwa mahali ambapo tulikuwa hatuwezi kwa nguvu zetu, lakini tumemuona Bwana akituvusha. Amen. Na ninaamini watu wengi, kwa wale ambao mnakuja katikati ya wiki, pia mmezidi kuona shuhuda na matendo makubwa ambayo Mungu anawatendea watoto wake na anatutendea kwa pamoja. Na tukumbuke kwamba kwa uchache, kwa wale ambao mlikuwa mna siku nyingi hamjaja, tulianza somo fulani ambalo tulitembea nalo takriban wiki 3 kama sio 4. Tukawa tuna somo linalosema wiki ya kutoka kwenye mfumo mbaya wa maadui zetu, na tukaingia kwenye maombi ya kujitoa kwenye mfumo, na nikakwambia kwamba mfumo kwa Kiingereza unaitwa system, na system ni set of organization, yaani mfumo ni utaratibu unaowekwa ili kurahisisha usimamizi wa jambo fulani. Na nikakwambia adui anachokifanya, adui hatakaa kufuatilia kila siku, yani anapambana na wewe tu kila siku, hapana. Anachokifanya, anakutengenezea mfumo ambao utakuguide, mfumo ambao utakao kulinda au utakao kuongoza ukikubali kuongozwa nao. Na tukapita kule tukaangalia mifumo ya aina nyingi, tukaona kwamba kuna watu ambao hatujakamatwa na mifumo inayofanana. Kuna wengine wamekamatwa na mfumo ambao adui alitumia mfumo wa majina, akakukamata akazuia baraka zako. Na tukapita tukaangalia kibibilia kabisa, tukamwona mtu mmoja aliyeitwa Abraham ambaye baadaye alikutana na Mungu, Mungu akalibadilisha jina kutoka Abraham na kumuita Ibrahim, alafu baraka zikatokea. Nikakwambia Abraham anatembea chini ya ahadi za Mungu kwa muda mrefu, kwa miaka mingi, pasipo kuona baraka kuja baraka kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Abrahamu anaitwa mbarikiwa. Abrahamu anaambiwa ndani yako litazaliwa taifa. Abrahamu anaambiwa kwamba atakaye kubariki nami nitambariki, atakaye kulaani nami nitamlaani. Lakini Abrahamu akitazama kulia kushoto hazioni baraka. Kilichokuwa kinazuia baraka kwa Abrahamu zisionekane kwenye ulimwengu wa damu na nyama, nikakwambia ni kwa sababu jina Abrahamu lilikuwa halina capacity, yani maana yake lilikuwa halina uwezo wa kubeba baraka za kuwa baba wa mataifa. Siku moja Abrahamu akiwa katika safari, Mungu anamwambia Abrahamu apande kwenye mlima Moria. Anapanda, anaenda kuongea na Mungu kwenye mlima Moria. Na kwa mara ya kwanza Mungu anadhihirika kwa Abrahamu kwa jina la Jehova Yawe. Maana yake Mungu wa kuabudiwa. Kuanzia hapo ndipo tunaona jina Yawe linatumika. Lakini Abrahamu huku kote hajabarikiwa. Siku ya kwanza alipobadilishiwa jina lake Toka Abrahamu akaitwa Ibrahim kwa mara ya kwanza, Abrahamu anaanza kuziona baraka. Abrahamu anamuona Isaka, Abrahamu anaitwa baba wa mataifa, Abrahamu anaingia agano na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna majina mengine ambayo yanaweza yakawa ni sababu au ni mfumo ambao adui ametumia kuzuia baraka zako. Nikakwambia kwamba lazima tutoke hata tunapokuwa kwenye maombi, lazima sasa tujue namna ya kupambana na adui. Amen. Lazima ujue namna ya kupambana na adui. Kwenye kitabu cha Wakorinto Paulo anasema shetani asipate kutushinda kwa sababu hatukosi kuzijua fikra zake. Nikakwambia shetani anacheza na kitu kinachoitwa fikra. Na huu mfumo anaotengeneza, anakutengenezea mfumo ambao utazuia baraka zako na baraka za vizazi vitakavyokuja. Kwa hiyo tukaangalia kule, tukaomba maombi ya kujitoa kwenye mfumo mbaya anaotumia adui kwa njia ya majina. Tukaomba, tukaona mtu mmoja aliyeitwa Sarai. Jina Sarai lilikuwa halina uwezo wa kubeba baraka za kuwa mama wa mataifa, mpaka siku Mungu alipolibadilisha akamwita Sara. Ndipo Sara alipoziona baraka, Sara akacheka, mpaka malaika akamwambia Sara, kwa nini umecheka? Sara akasema, hata ulimwengu utakaposikia habari hizi utacheka pamoja na mimi. Baraka zikaja. Amen. Kwa wale walioombea majina, ninaamini kwamba kuna mambo makubwa ambayo Mungu ataenda kuyachia kwenye maisha yako. Lakini pia kama ukuombea jina lako, endelea kuombea, nafasi bado ipo. Amen. Tukaangalia mtu mmoja, tukamwangalia mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Yabesi. Nikakwambia jina Yabesi alipewa hili jina na mama yake kwa sababu mama yake alimzaa Yabesi kwa uchungu. Maana ya Yabesi maana yake ni uchungu. Yabesi anazaliwa kwenye familia ya kifalme ambapo anatakiwa kuwa mtu mkubwa, anatakiwa kurithi ufalme, lakini jina linakataa kwa sababu halina capacity ya kubeba ufalme, halina kiwango, halina ubora, halina uwezo wa kubeba ufalme. Anateseka Yabesi, anapanda anashuka, mateso yanamwandama, chuki na vita vinamwandama. Siku moja Yabesi akapanga, akaenda kwa mama yake akamwambia, mama, hivi ni kwa nini uliniita Yabesi? Mama yake akamwambia, nilikuita Yabesi kwa sababu nilikuzaa kwa uchungu. Ndipo Yabesi akaingia kwenye maombi. Tunaona maombi ya Yabesi, anaenda anaanza kutubia kuanzia alipopewa jina, anaomba rehema kwa Mungu, anaomba nafasi kwa Mungu. Baada ya kuomba nafasi kwa Mungu, Yabesi kilichotokea ni nini? Kilichotokea Yabesi akawa mfalme, akabarikiwa, baraka zikaanza kuonekana. Kwa hiyo yamkini wewe unapambana, saa nyingine unaweza ukafikiria kwamba ni pepo, unaweza ukafikiria kwamba ni mchawi anazuia, lakini sio mchawi. Rudi ukapambane kwanza, ukomboe jina. Bwana Yesu asifiwe, utaziona baraka. Amen. Lakini tukapita kwenye mfumo wa vyakula, nikakwambia pia adui anatumia vyakula kuzuia hatima za watu. Watu wengi hatima zao zimemezwa kwa vyakula. Na usipojua hichi ukafikiria chakula ni kitu kidogo. Chakula ni kitu, hata kujua nguvu ya chakula, nenda kamuulize Esther chakula kina nguvu gani. Esther anaandaa chakula kwa mfalme, anamwandalia Asuero chakula, alafu Asuero anakuja kushiriki kwenye meza. Baada ya mfalme Asuero kushiriki, anamwambia Esther, sema jambo lolote, hata nusu ya ufalme wangu nitakupa. Esther angeenda kwa maombi, unafikiria angepata haja ya moyo wake? Bwana Yesu asifiwe. Esther angeenda tu fire, leo nimeingia kwa mfalme fire, hatutakufa Wayahudi fire, Hamani atakufa fire. Nakwambia Esther Wayahudi wasingesalimika. Lakini kilichofanyika, Esther akaandaa chakula. Maana yake Mungu alimpa Esther maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukapita kwenye eneo la chakula, lakini tukaja kwenye eneo la maarifa pia. Nikakwambia adui anachocheza nacho sana ni maarifa yetu. Anakufunga usijue jambo lolote kuhusiana na masuala ya kiroho. Yaani unafunikwa kama mtu aliyeko kwenye chungu, alafu ukawekewa mfuniko mzito. Yaani ukawekwa kwenye giza nene, usielewe masuala ya kiroho. Yaani masuala ya kiroho kwako uone kama ni ndoto, uone kama ni vitu ambavyo havipo, uone kama ni vitu ambavyo yani uone kama historia fulani. Na hivyo ndivyo adui anavyofanya.
Kwa hiyo tukamaliza, tukapita kule, tukaombea fahamu zetu, tukaombea akili zetu kwamba Mungu aongeze maarifa ndani yetu ili tuweze kupambana na adui. Tukatoka kule, tukapita, lakini tukaingia kwenye wiki leo tukiwa ni wiki ya 4 ambayo ndio mwisho wa somo letu la siku ya leo, ambalo tulikuwa tunaongozwa na kichwa kinachosema tulikuwa kwenye wiki ya kufungua macho yetu ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Nisaidie kutikisa jirani huyu aliyesinzia saa hizi, mwambie jirani, tikisa vizuri, mwambie jirani, tuko kwenye wiki ya kushughulikia macho ya ndani. Amen. Hebu mtazame hapo machoni, mtazame hapo usoni, anapendeza au hapendezi? Anapendeza au hapendezi? Kama ni mama au ni mdada angekuwa ameweka na lipstick angekuwaje? Si angependeza zaidi? Lakini pamoja na kwamba amejipaka mafuta yake vizuri, anapendeza. Mpe Bwana Yesu makofi ya shangwe. Amen. Sasa tuko kwenye hii wiki ambayo tunashughulika na macho yetu ya ndani. Na kiukweli kwenye hii wiki tumemuona Bwana. Wale wanaokuja katika wiki mmemuona Bwana, si ndio? Tumemuona Bwana akifungua watu macho yao. Tumeona vitu ambavyo tulikuwa hatuwezi kuviona. Mimi binafsi Mungu alinifanyia nikaona vitu ambavyo nilikuwa sitarajii kuviona. Yaani ile wiki tu ya kwanza Mungu ametupa ile somo ile wiki ya kwanza tu. Tumeanza Jumanne tu. Jumatano watu wameanza kuona. Alhamisi watu wameanza kuona. Na mimi ile wiki nikaanza kuona, na wengine Mungu akaanza kuona, na wengine wanazidi kutendewa. Sasa hata na wewe ambao umekuja siku ya leo, natamani kwamba uzame rohoni na Mungu ataenda kukutendea siku ya leo. Kwa hiyo tumeanza kushughulikia macho yetu ya rohoni. Na nikasema ya kwamba kuna faida kubwa ya kuwa na macho ya rohoni, lakini kuna hasara kubwa ya kutokuwa na macho ya rohoni. Wakristo wengi wa leo, na nguvu kubwa adui aliyoiweka ni kufumba watu macho wasione. Yaani maana yake utembee kwa kusikia, lakini usione kule unapoenda. Na kati ya vitu ambavyo adui amejitahidi na karibia angeweza ni kufumba watu macho. Lakini ashukuriwe Yesu ambaye ni nuru ya ulimwengu, kila siku anang'aa mbele yetu. Amen. Ashukuriwe Yesu aliyesema mimi ni nuru ya ulimwengu. Anasema katika Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13, anasema nilikuja kuwakomboa kutoka katika giza. Anasema akatuhamisha, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Anasema katika yeye ndipo tulipo na uzima. Amen. Mwambie jirani yako umekombolewa kwa jina la Yesu. Mwambie umekombolewa kwa jina la Yesu. Sasa kuna faida kubwa sana kwa mtu mwenye macho ya rohoni, lakini kuna hasara kubwa sana kwa mtu asiyekuwa na macho ya rohoni. Nikakwambia kwamba unaweza ukawa mwana maombi, tunaweza tukawa ni wahubiri, tunaweza tukawa ni wakina nani, lakini tukafanya vitu pasipo kuona mbele, au pasipo kuona madhara yake, au pasipo kuona mtazamo au dira ya kile tunachokifanya. Ni hasara kubwa sana. Lakini kwa mtu anayeona rohoni, yani ulimwengu wa roho una nguvu kuliko ulimwengu wa damu na nyama. Nikakwambia ulimwengu wa roho, vitu vilivyoko kwenye ulimwengu wa roho havifi. Roho haifi, lakini damu na nyama inakufa, lakini roho haifi. Na adui alipoenda kwenye bustani ya Edeni kwa mara ya kwanza, alichokifanya kwa Adamu na Eva, aliyakimbilia macho ya rohoni. Alipokimbilia macho ya rohoni, adui akanyakua macho ya rohoni kwa Adamu, akanyakua macho ya rohoni kwa Eva. Alipochukua macho ya rohoni, Adamu akarudi kwenye macho ya damu na nyama. Aliporudi kwenye macho ya damu na nyama, Adamu akajitazama, akajiona ni mtupu, akakimbia, akaenda kujitengenezea mavazi. Nataka nikwambie, Adamu alikuwa anaoperate kwenye ulimwengu wa roho na ulimwengu wa damu na nyama. Lakini alipozidiwa akachukuliwa, alipoibiwa vya ulimwengu wa roho, aliachiwa vya ulimwengu wa damu na nyama. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia ni hasara gani Adamu aliipata baada ya kuibiwa macho yake ya rohoni. Alipoibiwa macho yake ya rohoni, hasara ya kwanza ni kutokumuona Mungu. Alimsikia Mungu akitembea, lakini hakuweza kumuona Mungu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mwanzo ukisoma, Adamu kila siku alasiri, Adamu alikuwa akiongea na Mungu.
Alikuwa akikaa kikao na Mungu, lakini baada ya macho ya rohoni kuchukuliwa, Adamu anakosa ile nafasi ya kumuona Mungu. Mungu anamuita Adamu, Adamu uko wapi? Maana yake hakuna tena mawasiliano. Maana yake Adamu ameshatoka mbali na Mungu. Anamuuliza uko wapi? Adamu anasema nilisikia Mungu na mimi alisikia sauti nikakimbia na kujificha kwa sababu ni mtupu. Mungu akamuuliza Adamu, nani kakuambia? Maana yake macho ya rohoni yalishaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa ni Mkristo unatembea, lakini macho ya rohoni yalishafanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunashughulikia, ni kitu kidogo lakini ni kikubwa sana. Ni kitu kidogo lakini ni kikubwa sana. Nikakupa mfano wa jongoo. Jongoo ni mdudu anayetembea pasipokuwa na macho. Anatembea na antena zake mbili ambazo ndo network zake zinazofanya kazi. Lakini jongoo hawezi kujua kwamba hapa ninapoenda kuna shimo au hakuna shimo. Lakini jongoo kwenda ataenda, lakini mbele ajue anaenda kukutana na nini. Sasa ndivyo Wakristo wengi leo hii tuko kwamba tunaenda lakini hatujui tunaendaje, kwa sababu macho yetu yameshachukuliwa na kuna vitu vinavyosababisha macho kuondoka. Jambo la kwanza ambalo ni kubwa sana ni dhambi. Dhambi inafanya macho ya rohoni kuondoka. Adamu alipofanya dhambi, macho yaliondoka. Samsoni alipofanya dhambi, macho yaliondoka. Kwa hiyo dhambi inafanya macho yaondoke, macho ya rohoni. Na ndio maana tulisema tunarudi mbele za Bwana kwa toba, kumwomba Bwana aturejeshe macho yetu ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Tukaangalia kile kitabu cha Wafalme, tukamwona mtu mmoja ambaye alivamiwa na jeshi kubwa, lakini kwa sababu alikuwa anatazama ulimwengu wa roho, huyu alikuwa anaitwa Elisha. Biblia inasema jeshi limemzunguka Elisha. Washami walipokuwa wanapanga uvamizi kwa Wasamaria, Biblia inasema Mungu alikuwa anamfunulia Elisha ile mipango yote. Maana yake Elisha alikuwa na macho ya rohoni. Mtu mwenye macho ya rohoni huwaga anafunuliwa mambo kabla hajatokea. Amen. Umewahi kukaa mahali Mungu akakufunulia tu akakwambia leo usipite njia hii kwa sababu kuna 1 2 3. Kweli ukaacha kupita ile njia alafu ukasikia kuna kitu kimetokea, si ndio? Kuna mtu amewahi kuachwa na gari. Umetaka kupanda gari ukashangaa Roho Mtakatifu amekwambia hapana, usipande hilo gari. Ukaenda kidogo ukakuta lile gari limepata ajali. Kuna Mwethiopia mmoja niliwahi kupewa mfano, alikuwa anatakiwa kwenda kwenye kikao cha UN kule Nairobi, Kenya. Akaja akikimbia, masaa ya ndege yakawa yameshafika, kwa hiyo akawa ameachwa dakika chache tu. Anafika airport. Alipofika airport ndo ndege inaishilia, anaiona ndege ndo ile kule inaondoka. Wakati yuko pale, yuko kwenye huzuni kwamba ameachwa na ndege, anatafakari dakika kadhaa. Yani ile ndege ilitoka tu, yani ilitoka tu kilomita kadhaa. Watu wakiwa wanaiona kwa macho, ile ndege ilianguka na watu wote walifariki pale. Yeye alikuwa ameachwa. Maana yake huyu bwana alisaidiwa na Mungu. Sasa kuna faida za kuwa na macho ya kuona mbali. Usipokuwa, nimekwambia adui anapofunga macho yako, yani hata fursa zilizokuzunguka hauzioni. Unapofungwa macho, sikia nikwambie, macho ya damu na nyama yanaoperate kwenye ulimwengu huu tunaouona wa damu na nyama. Huu ulimwengu wa damu na nyama una fahamu zake ambazo ni za hapa hapa. Kuna ulimwengu wa roho, kuna macho ya rohoni ambayo yanaoperate kwenye ulimwengu wa roho. Na kwenye ulimwengu wa roho pia kuna fahamu zake zinazo operate kwenye ulimwengu wa roho. Amen. Utanielewa kidogo. Sasa Elisha alipokuwa amevamiwa na jeshi, wamezungukwa watu wenye silaha nzito, macho ya damu na nyama siku zote waga yanadanganya. Ukitembea kwa macho ya damu na nyama, unaweza ukaogopa kupita mahali, unaweza ukaogopa kupambana, unaweza ukamwogopa mwanadamu mwenzako, unaweza ukaogopa mazingira, unaweza ukaogopa mahali ulipo.
Sasa Elisha amezungukwa na jeshi. Gehazi ambaye alikuwa na macho ya damu na nyama, ambaye alikuwa anaoperate kwenye macho ya damu na nyama, akapeleka ripoti kwa Elisha, akamwambia, la bwana wangu, tumezungukwa na jeshi kubwa limezunguka nyumba. Lakini Elisha bado, kwa sababu alikuwa kwenye ulimwengu wa roho, akaingia kwenye maombi, akamwambia Mungu, ninaomba mfungue Gehazi macho aone jeshi letu kubwa, jeshi lilivyo kubwa, jeshi letu lilivyo kubwa. Akamwambia Gehazi, walioko upande wetu ni wengi kuliko walioko upande wao. Akamwombea Gehazi. Gehazi akafunguka macho. Alipofunguka macho Gehazi, Gehazi akaona magari ya vita na farasi wa vita, magari ya moto yakiwa mlimani yamekaa. Gehazi naye akavaa ujasiri. Ukiwa na macho ya rohoni unapata ujasiri. Amen. Mwambie jirani yako, ukiwa na macho ya rohoni una ujasiri. Amen. Mtumishi amesema, unajua wenye Mungu ni majasiri kama simba, lakini wasiokuwa na Mungu ukimbia hata kama hamna kitu cha kuwafanyaje. Yaani hamna kitu kinachokukimbiza lakini unafanyaje? Kuna mtu hata akiingia pale ndani, yuko ndani lakini anajiogopa mwenyewe. Nataka nikwambie kuanzia leo, vaa ujasiri kwa jina la Yesu. Vaa ujasiri kwa jina la Yesu. Hebu nyanyua mkono wako, sema: Baba, katika jina la Yesu, usiku wa leo ninaondoa roho ya hofu na mashaka ndani ya moyo wangu, ndani ya fikra zangu. E Bwana, ninakuomba uyafungue macho yangu ya rohoni yakapate kuona tena katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kama unaamini, mpe Yesu makofi. Kwa hiyo unaona Elisha hakuwa na hofu kwa sababu macho yake ya rohoni yalikuwa yanaona jeshi kubwa mbinguni. Gehazi ana mashaka kwa sababu yeye alikuwa haoni kwenye ulimwengu wa roho. Lakini kuna wanajeshi ambao wenyewe wanaoperate kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Ninataka nikwambie, anayeoperate kwenye ulimwengu wa damu na nyama hatamweza kamwe anayeoperate kwenye ulimwengu wa roho. Yaani hata kama adui yako yuko rohoni, wewe uko mwilini, nataka nikwambie hiyo vita hautaiweza kabisa. Na ndio maana Elisha alipoamka na kulitazama jeshi la Samaria, akaenda mbele za Mungu akamwambia Mungu, wapige Samaria, wapige Washami upofu. Na Biblia inasema alipoomba yale maombi wakapigwa upofu. Alipotoka akawauliza, mnamtafuta nani? Wakasema tunamtafuta Elisha. Akasema Elisha mnayemtafuta hayupo hapa, twendeni niwapeleke mahali Elisha alipo. Elisha akapeleka jeshi shoti kulia, shoti kulia mpaka Samaria. Kwa nini aliweza? Kwa sababu alikuwa anaoperate kwenye ulimwengu wa roho. Na maombi yangu usiku wa leo juu yako, ninataka Mungu akusaidie uoperate kwenye ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Nataka Mungu akusaidie uoperate kwenye ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Natamani uoperate kwenye ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Unapokuwa kwenye ulimwengu wa roho unakuwa huna mashaka. Yaani unakuwa hauna hofu, unakuwa unajiamini. Lakini usipokuwa kwenye ulimwengu wa roho unakuwa na mashaka mengi. Sasa Elisha analichukua jeshi analipeleka mpaka Samaria. Lakini nataka nikwambie mtoto wa Mungu, kuna process za kufungua macho yetu ya rohoni. Yaani hatusemi tu Baba naomba fungua macho yangu ya rohoni, Yesu naomba fungua. Kuna process. Mwambie jirani yako kuna process. Amekuelewa? Ameshasinzia. Mwambie kuna process. Kuna mtu amesinzia saa hizi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo natamani kwamba tuende mbele kidogo, kwa sababu tuko kwenye kumalizia hili somo. Natamani tulimalize na tuingie kwenye maombi ya kutosha, maombi mazuri ya kufungua macho yetu ya roho. Nataka tuangalie wenzetu waliotembea kiroho, walivyokuwa wanaona vitu, walivyokuwa wanaona mbali. Unaweza ukawa kwenye mazingira ukayatazama mazingira kwa macho yanayoonekana, ya macho ya damu na nyama, na utakapoyatazama mazingira kwa namna hiyo, unaweza usifanikishe lile jambo unalotaka kulifanya, kwa sababu moja, unaweza ukaogopa mazingira; mbili, unaweza usio na uwezo wa kumudu yale mazingira. Lakini unapofunguliwa macho yako ya rohoni, kuna mambo ambayo hata kama wengine wakisema hayawezekani, kwa mwana maombi mambo yote, kwa mwana maombi mambo yote. Yaani mwana maombi ana uwezo wa kusema na jua, akaliambia jua tulia, naenda kuingia vitani majira haya. Mwana maombi anaweza akaongea na mwamba akasema, mwamba nina kiu, toa maji, na mwamba ukatii maji akatoka. Mwana maombi anaweza akaongea akasema, leo Bwana ujulikane, leo ushushe moto, na moto ukashuka. Sema kwa mwana maombi mambo yote yanawezekana.
Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi nguvu ya maadui, haijalishi mbinu zinazotumika, lakini ukishaitwa mwana maombi una uwezo wa kuongea na mbingu, na mbingu zikasikia na zikaachilia majibu na kile unachokitafuta. Amen. Sasa sikia, leo tumwangalie mtu mmoja kwenye Biblia aliyejulikana kwa jina la Petro. Katika wanafunzi, katika mitume 12, Petro tumemwona ametajwa mara nyingi sana. Lakini kwa nini Biblia imemtaja Petro mara nyingi sana? Imemtaja Petro mara nyingi kwa sababu moja ya uhodari wake, lakini mbili ambalo ni kubwa zaidi, macho ya kiroho yalivyokuwa yanafanya kazi. Amen. Petro ametajwa mara nyingi sana katika mitume. Ukiangalia utamwona Petro akitajwa mara nyingi sana, na akiwa karibu na Yesu, akitembea hatua kwa hatua na Yesu. Wakati wengine wanaondoka wanamwacha, Petro alikuwa anang'ang'ana na Yesu, anatembea na Yesu kwa sababu macho yake ya kiroho yalikuwa yanafanya kazi. Sasa tuangalie kile kitabu cha Mathayo. Tuangalie kile kitabu cha Mathayo. Mathayo sura ya 16. Mathayo sura ya 16 somo kuanzia mstari wa 13 katika jina la Yesu. Maneno ya Mungu yanasema, basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena huu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia, au mmoja wapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwanena mimi kuwa ni nani? Sikilize Simoni. Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunuliwa hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu hayatalishinda. Nami nitakupa wewe ufunguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote